Tutakuwa na mfululizo wa masomo haya katika muktadha unazungumzia vita vya kiroho. Kwa hiyo tuna maeneo mbalimbali ambayo tutaangalia. Leo tunaanza na vita dhidi ya ulimi, tukimaliza tutakwenda vita dhidi ya ufahamu, tutamaliza vita dhidi ya nafsi, roho. Kutaendelea kuzungumzia maeneo jinsi gani ambavyo yanahusika katika maisha yetu ya kiroho. Haleluya. Wapendwa, hivi vita vya rohoni vipo, ni halisi. Kwa hiyo ni vizuri kujifunza na kuona jinsi gani tunaweza kutumia hivi viungo ili kuweza kushinda adui na kuangalia ni jinsi gani adui anatumia viungo hivi katika kudhoofisha wewe na kudhoofisha kazi ya Mungu au wito ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. The battle with the tongue, vita dhidi ya kinywa. Biblia inaposema tongue, ulimi, lakini inamaanisha kinywa. Na bila huo ulimi huwezi kusema maneno yote. Ukikata ulimi huwezi kuongea, utakuwa bubu, si ndio? Haleluya. Kwa hiyo yako mambo makubwa matatu ambayo yanatupelekea kwa nini tujifunze somo hili. Mara zote walimu watakubaliana na mimi, katika somo lolote lile kuna kitu tunaita objective, kusudi. Kwa hiyo tuna kusudi, lazima tujue kusudi, kwa nini tunajifunza tunachojifunza. Inakusaidia kujua najifunza hiki kinisaidie nini, na baada ya kujifunza nina achieve nini, yani napata nini. Usijifunze tu kwa sababu ya kujifunza. Je, nini kinaongeza tija kiasi gani katika maisha yangu? Ndio naambia watu usile kwa sababu ya kula kujaza tumbo, lazima ujue ninapokula naongeza nini mwilini. Hello? Kwa hiyo la kwanza tunajifunza sababu ya kujua umuhimu wa kinywa katika uwanja wa vita wa kiroho, kwamba kinywa ni uwanja mojawapo, uwanja muhimu mno katika vita vya kiroho. Hii ni uwanja muhimu sana. Namba mbili, tunajifunza tuweze kutambua mkakati wa shetani anaotumia kutawala vinywa vyetu. Ni mpango mkakati gani shetani anautumia ili aweze kutawala kinywa chetu au kutumia kinywa changu kuleta uharibifu katika maisha yangu, katika hatima yangu. Lakini namba tatu, niweze kutambua njia gani naweza kuzitumia kushinda mpango mkakati wa shetani dhidi ya kinywa changu. Ukishajua mpango mkakati wake anaotumia, sasa unajifunza na wewe njia gani unaweza kutumia kushinda mkakati aliyoupanga dhidi yake. Haya ndio mambo makubwa matatu. Kwa hiyo tukimaliza, ninakuwa na ufahamu. La kwanza, nimetambua kwamba kinywa changu ni uwanja wa vita vya kiroho. Shetani anaweza kutumia kinywa changu kama sehemu ya kupigana vita. Maana yake ni lazima niwe makini sana kwenye kile ambacho ninakisema, kwa sababu kinaweza kutumika kinyume dhidi ya maisha yangu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inaelezea au inafananisha kinywa na mambo kadha wa kadha. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ile ya tatu sura ile ya tatu mstari ule wa 5 anasema, vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Kwa hiyo ulimi unafananishwa na moto. Na nini? Na moto. Unajua kiberiti ni njiti moja, lakini unaweza ukaiweka hapo kwenye huo msitu wa eneo la kanisa hapo, ikachoma hilo eneo lote njiti hii, na ikaleta uharibifu mkubwa sana. Na anasema ulimi hujivuna, pamoja ni kiungo kidogo, lakini kinajivuna kwa jinsi ambavyo kina uwezo. Halo? Kwa jinsi ambavyo kina uwezo. Kwamba huu ulimi ni kiungo kidogo, lakini kina uwezo, kinajivunia uwezo ulionao. Kwa sababu gani? Mstari wa 5 anasema vivyo hivyo ulimi ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Haujivuni majivuno madogo, majivuno makuu, kwa sababu unatambua uwezo wake. Niliwaambia kwenye Bible study, nikasema leo tunaona vita kubwa inatokea Mashariki ya Kati, lakini chanzo ni kauli tu. Watu wanatunishiana misuli, wanaonyeshana uwezo. Haleluya. Kwa hiyo unafananishwa na moto. Unafananishwa nani? Na moto. Mithali sura ya 16 mstari wa 27 asema, mtu asiyefaa kitu huchimba shimo la madhara katika midomo yake, mna moto uteketezao. Yaani kupitia mdomo wake, kupitia kinywa chake anajichimbia mwenyewe, maana humo ndani kuna moto. Kuna nini? Kuna moto. Ushaona wale watu wanakuambia hana nguvu, alafu anakuambia nipige uone. Nipige. Sasa ukaangalia kitu kenyewe haka hivi kama moja, kana kuja nipige. Kofi hili chali, kwani umempiga sababu ya nini? Mdomo. Unajichimbia shimo mwenyewe. Na kuna watu wengi katika maisha yetu tumejichimbia mashimo wenyewe. Tumeharibu hatima zetu kwa sababu ya maneno ya midomo yetu. Hatukuangalia, hatukufikiria niseme nini, niseme wapi, kwa wakati gani. Kuna mtu upo kazini hujapata promotion miaka enda rudi. Kwa sababu gani? Kamdomo. Nini? Kamdomo. Wakati mwingine mambo yanashindwa kutokea katika maisha yako kwa sababu unaongea sana. Huwa nawaambia watu kwamba kipawa, karama ina tabia ya kutambulisha, ina kuintroduce na inakupeleka kwa watu, inakutambulisha. Lakini kitu ambacho kitasababisha ukae pale Ni tabia. Na moja ya tabia ni nini? Kamdomo. Si ndio Profesa? Anasema hujichimbia shimo. Unajichimbia nini? Yaani mwenyewe unachimba. Huchimbiwi na mtu, unajichimbia mwenyewe. Anasema mtu asiyefaa kitu huchimba shimo la madhara, sio la faida, la nini? La madhara. Katika midomo yake mna moto uteketezao. Haleluya. Kwa Biblia inafananisha ulimi na moto, shimo. Yakobo pale pale, twende mstari wa 6. Yakobo 3:6. Yakobo 3:6. Anasema hivi, na ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu, ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi, huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwashwa moto wa jehanamu. Umesikia maneno hayo? Umesikia? Nao ulimi ni moto, ule wa ulimwengu wa uovu, ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, ni ulimwengu wa uovu. Ulimi ni ulimwengu wa uovu. Sasa nisikilize hapa kuna kila mmoja hapa na ulimwengu wake. Sasa hii ni shule nyingine nimeenda. Sikiliza, hii ni shule nyingine nimeenda hii, kidogo iko advance. Wote tuko duniani hapa wote, si ndio? Lakini hapa kila mmoja ana ulimwengu wake. Ulimwengu ni kiwango cha ukiroho ambacho kinatawala mtu. Sasa huu ukiroho unaweza kuwa ukiroho wa kishetani au ukiroho nini? Wa kimungu. Huu ulimwengu ni ule uwezo wa kila mtu anavyoona mambo katika ulimwengu wake, anavyotafsiri mambo. Huo ndio ulimwengu. Halo? Kwa hiyo hapa tuko sawa, lakini kila mmoja na ulimwengu wake. Anasema ulimi ni ulimwengu wa uovu. Ulimwengu wa nini? Wa uovu. Tutaona ni kwa nini huko mbele. Ulimi ni moto kama tulivyoangalia mara ya kwanza. Ulimwengu wa uovu, ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu. Upo katika viungo vyetu, ni ulimwengu wa uovu. Biblia inasema kimjaacho mtu ndicho fanyaje? Kimtokacho. Katika ulimwengu uliojaa ndani yako, ulimi utatoa, utamanifest, utareveal. Wewe upo katika ulimwengu gani? Hapa nazungumzia katika ulimwengu wa uovu. Kwa tunaona ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini kina madhara makubwa katika maisha yetu. Sasa nikwambie mpendwa, kuwa makini, usiruhusu ulimi wako utumike katika ulimwengu wa nini? Wa uovu. Twende mstari wa 7, sura ya 3, wa 7 na 8. Anasema maana kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambaavyo na ya vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu, bali ulimi hakuna awezaye kuufuga. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Unajua maana yake? Anasema unaweza ukapewa simba ukafanyaje? Ukamfuga. Unaweza ukapewa nyoka ukafanyaje? Ukamfuga. Unaweza ukapewa mamba ukafanyaje? Ukamfuga. Nimeona Ulaya wana nyoka wanafanya peti. Tumeona kwenye matamthilia, kwenye sinema, kwenye movie watu wanacheza na nyoka, si ndio? Tumeona watu wanafuga simba, kweli si kweli? Eh? Lakini anakuambia Hakuna awezaye kuufuga ulimi. Hii nayo ni yaani, unaweza kumfuga simba akakwambia tulia, akatulia, lakini sio nini? Sio ulimi. It's a beast. Yaani beast ni zaidi ya mnyama, ni jitu likubwa ambalo halifugiki. Alafu anakwambia ni kiungo kidogo tu, lakini akifanyaje? Hakifugiki. Sasa hayo ni baadhi ya leo najaribu kujenga msingi. Tunaangalia Biblia inavyozungumzia. Anafananisha ulimi na chemchem. Ulimi unafananishwa na chemchem. Mstari wa 11 sura ile ya 3 Yakobo, mstari wa 11. Anasema, je, chemchem katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Hapa anauliza, inawezekanaje katika chemchem moja yakatoka maji matamu na maji machungu? Ndio tunakuja pale, kimjaacho mtu ndicho kimtokacho. Na niliwaambia siku moja hapa nikasema, mimi huwa siangalii unasema nini, ninaangalia unafanya nini. Hello? Ninaangalia unafanya nini. Kwa sababu kama unachokisema na unachokifanya havina ushirikiano, no. Na mwandishi Yakobo anaandika nyaraka hii ndani ya kanisa. Hawa wanaandikiwa ni Wakristo. Kama wewe hivi leo, huu waraka unaandikiwa Wakristo wanaosali. Wanaambiwa acheni kuwa wanafiki. Haiwezekani chemchemi moja nikaenda asubuhi nikachota maji matamu, jioni nikachota maji machungu. Aidha iwe na maji machungu au ina maji nini? Matamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haiwezekani. Kwa hiyo aidha ulimi wako uwe umejawa na Roho Mtakatifu, umejawa na Mungu, tuone maji matamu yanayodhihirisha kilicho ndani. Au ulimi wako umejaa uharibifu. Kazi ya ulimi ni kudhihirisha kilichojaa wapi? Ndani. Kwa hiyo roho yako kama imejaa uharibifu, tutaona. Ukipretend, you pretend just for a while. Hello? You pretend for a while. Utafeki tu kwa muda, lakini uhalisia utaonekana. Kwa nini? Kwa sababu ulimi una nguvu, kwa sababu unafichua kile kilichojaa ndani ya roho yako. Kazi ya ulimi inafunua kile kilichojaa ndani. Ndio maana una nguvu. Unaweza kuleta mauti, unaweza kuleta uzima.